Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Annabel Gloria. So Annabel Gloria is a channel where you experience good vibes. Yay! And so guys, as you can see today, I'm in the kitchen cooking. And so guys, tutafanya tu hii video pole pole as I cook. So I'm cooking chapos and bear with my whatever. So guys, today I'm doing a video. I asked you people to, you people asked me to redo this video of Ask Me Anything and I Will Answer, since I had not finished the one I had already started. Mlisema nimalizie, and guys, I'm going to redo it. Natafuta kijiko. Just a minute. Yes. Nimepata, niko jikoni. And so guys, I told you people to ask me anything and I will answer, and that's clearly what I'm doing right now. I'm going to answer every of your questions. Yay! And so guys, maswali ndio hii nimeandika. So I'm just going to ni mob, as you can see, ni mob. So like I'm just going to read through, nione zile nitaweza kutackle, I tackle, zenye sitaweza kutackle, you will bear with me, okay? And so guys, yeah, welcome as I cook my chapo. So guys, question number 1. Ngoja niweke chapo ingine kwa pan. So question number 1. Are you saved? Yes, I am. What is your problem? Do you want me to walk with Bibles in nini? To walk with Bibles in the road so that you know that I'm saved? I'm saved. I love Jesus Christ as my Lord and Savior. Yeah. Huu Mungu amenitoa mbali, by the way, nikianza kukumbuka kitu Mungu amenifanyia, like Mungu amenitoa mbali sana, and yeah, I'm saved. Number 2. Hii karatasi yangu acha niiweke hapa. Ndio tu nipigange kamacho juu nawapikia chapo. Mtanisaidia kukula, I know. So acha niweke tu hapa, nasoma tu polepole nikijibu. So question number 2 goes, how do you balance your work and YouTube? Wow, it's hectic. Man, it's very hectic. Like balancing work and YouTube juu work, okay, but sio nini sana juu I'm at work for 8 hours. Naenda job asubuhi and then after kazi I go do my YouTube. But you know, creating content, looking for people to help you, for people to shoot your videos, you see, sometimes nakuanga nime my cameraman is at work, you know, na inconvenience, and then tena kutafuta content. Okay, it's hectic, sio rahisi like working and doing YouTube, but we thank God. But I trust God that one day it will be like easy for me, you know. Sawa, that one is sorted. Number 3, why Turus? Okay, Turus came, you know, mi when I was like niliandikwa kazi, sikukuwa najua maana ya nilisikia one comedian kwa TV after anaongea anasema Turus, Turus. So like me, I never knew like Turus is saying bye. So I started greeting people. Nikiingia shift hivi, Turus, nasalimia watu Turus kwa barabara. Nikiingia Turus, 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 Turus. What do you expect? Boom, Turus came. Yeah, so that's where Turus came from. That is the origin of my name. But yeah, I thank God because of that name anyway. Number 3, Number 4, yeah? What is your real name?
As a woman who has enough experience in marriage, I just want to tell you that marriage is not
Really? My real name, really?
You don't just wake up one day and
No, you can't joke with me. You can't joke with me. My name is Annabel Gloria. Yeah, Annabel Gloria. Na huyu mwenye ameniuliza what is your real name, ameniuliza swali mrefu. Ngoja nisugue hii chapo kwanza. What is your real name? When is your hometown? Blah, blah, blah. Okay, Annabel Gloria is my name. I'm a Luhya. Yeah. Watu wa ugali. Zigwembe, yes. Zigwembe. Zigwembe niko na, yeah. So I'm a Luhya by profession, by work, by nature, by everything, yeah. I'm a Luhya and I thank God because of that. And home ushago ni Bungoma. Watu wa Bungoma.
I was there few times when
Oh yeah. Yeah, so home ni Bungoma and yeah, that's basically me. And napenda tu kuwa Mluhya. Juu ugali nayo sitawacha hata mseme. So another one, ati why the psych? Do you take alcohol? Really? Do I look like I'm drunk? Do I look like I drink? Do I look like I take alcohol? Do I look like if without alcohol I cannot stay, I cannot live, you know? My friend, I don't do alcohol. Sawa. Don't do alcohol. I love Lord Jesus Christ as my Lord and Savior. Don't do na imagine sijawahi lewa. Kuna watu wanasemanga tena kuanga nalewa chini ya maji. I don't drink. Hata sija, yani wase hii psyche yangu ni God given. Yani ni God given tu. Yani psyche inatokanga tu from nowhere. And yeah, that's basically me. Aha. Ati apart from Janet, who we all know, who is your other best friend? Oh Lord. Okay, Janet is my best friend and you know that, and she is unreplaceable. You cannot replace this lady with any lady in this world. You can, like, it's Janet or no one. But say I have another best friend who is none other than my photographer, Madam Sharon. She is my best friend. Yani, unaonanga jana asipokuwa, she's the one who like, ye ndio unihug, ye ndio unisikiza. And guess what? Sharon and Janet, they are all my bosses. Yani, mimi niko nakaa tu katikati ya maboss. Boss huku, boss huku, mimi katikati. Yeah, they are my bosses at work. Unaweza imagine your favor. Mungu anasaidia. I don't want to brag. Another question, what? Ati unakaa single, umekaa single sana. What qualities are you looking for in a man? Oh my Lord. Kwani nikikaa single inawauma? Mnasikia vibaya nikikuwa single? My friend, I'm glowing in the Lord Jesus. Okay, the qualities of a man that I want. By the hata sahi bado sijapata qualifications. I've not got, and I'm not even searching for now. Just leave me alone. Allow me to enjoy myself. Just allow me to enjoy myself. Allow me to, I'm happy the way I am. So the qualities of a man that I want. Nataka tu akuwe tu handsome. Ule mbaba mwenye unaweza sikia vizuri ukitembea naye. Unajua mimi nakuanga na mbogi, so mbaba anajua kuvaa. Mi sitaki baba anaeka longi katikati ya suruali, katikati ya matako. Mtu anajua longi inafaa ifike huku chini, amevaa inafaa ifike hapa kwa tumbo, avae belt vizuri hata kina ama hata kama ni jeans, khaki. But someone who knows how to wear. Mi sitaki mtu mwenye anavaa nguo zinasagika huko chini. And then another one, I want someone who is very romantic. Someone who can kiss me in front of everyone. Aki, my mother is watching this video.
My mama, I love you so much and I really appreciate ya. I really appreciate ya for giving birth to me, but I have to say this, you know, man. You know, tumekuja huku Mombasa tumeharibika. By the way, wewe kama mzazi uko nje ukilianga mtoto wako, juanga tu itafika tu time atakuja kuharibika. Hata kama hataharibika sana, ataharibika kidogo. If okay, mimi hata kwetu nakuanga tu cartoon, but if you ask my mother kama ningekuwa sahi nafanya hivi tuko nafanya, angekwambia na I know my girl, I know my girl very well, she can do that, you know. But I'm doing what I'm doing. Nimesema nataka mtu anajua kuvaa poa, nataka mtu God fearing, na si ati nataka sahi, no. I'm still enjoying my life. Don't want commitments right now. You tell me, oh, come, oh, sijui if you don't call me, I will die. Oh, sijui if you don't do what, I will do what. Don't want that nonsense in my life, you know. Another question. Man, what can you say right now is your achievement? Oh, what can I say right now is my achievement? My YouTube channel. Yani, let me tell you people, nilikuanga nakaa hivi nasema tu, wa God nisaidie tu nifungue tu ka YouTube channel, nikuwe tu naambia watu kitu, hata kama ni kucheka tu na mnaniangalia. That is what I wanted. And right now I have a YouTube channel and it's growing and I really thank God because of it. Alafu napenda mbogi yangu because they support me sana sana sana. I'll say that that's my achievement. It is my biggest achievement this year. Yeah, having a YouTube channel. Yes, guys, nakwambia kukua chief chef inakuanga kukua DJ hivi. Leo tuna form, tunakuja kucheza. Waiter tuenena ni kulala fofofo. Hey, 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 ni kulala fofofo. Chapati zinaungua. Today I'm going to eat this chapati. Nakwambia nilikuwa nimekaa bila kula chapati and I just decided like wall up, wall up, just wait. Wait a little bit. I need to eat chapati. And that's what I'm doing right now. What? Next question. When you grow up, what would you like to be? I always wanted to be a pastor's wife. I'm sorry. Yeah, me by then nilikuwa natakanga kuwa bibi ya pastor. I don't know what happened with that dream, but ningekuwa bibi ya pastor mi ningefurahi. Yani that could be the biggest, the baddest, the biggest achievement I could have ever made this year. By then as in kwanga nikikuwa mkubwa nilikuwanga naona mabibi za mapasi wana behave poa. Okay, wasai wameanza kuwa mafala, si wote, but nilikuwanga nakaa hivi naona they are my role models, yani wana act poa, wanavaa poa. But like right now dunia imechange, siku hizi wanaitishanga tu pesa. Oh, kanisa sijui pandeni mbegu, mpaka yani hata unachoka. But I always, always wanted to be a pastor's wife. Woo! Nachomeka vibaya. Another one, another question. How did you and Janet meet? Nitasema tulikutana kwa choo. Ah, Janet, I'm sorry to tell them. By the way, tulikutana kwa choo. Kwa choo. So guys, me and Janet funny. Okay, let me tell you some little story about our journey of friendship for me and Janet. Mimi na Janet, we went to the same college. Imagine tumeenda college moja, hatukuwahi onana tukiwa college. You see? Hatukuwahi onana tukiwa college. And then after college we went for attachment. So kule attachment tukapatana na Janet. Sasa kwa wale watu wenye walikuwa wanaenda, imagine hata shule wakitoa list ya watu wanaenda attachment, hiyo place nilienda, I never knew who Janet was.
So hiyo siku tumeenda huko hiyo attachment interview, I met Janet. Sasa tumekaa hivi tu, vile tulikuwa watu kadhaa, by the way, we were almost 15 watu tulikuwa tunaenda hiyo place moja atacho. But mimi na Janet tukaongea ongea the first day. By the way, I remember tulikutania kwa choo. Sikukuwa najua choo ni gani. Alafu sasa vile unajua Janet ni mtoto wa Masonko, amelelewa kwa hii familia ya Kimasonko sonko. Sasa vitu mingi ya anajua nini nini. Nikaenda kwa choo, hata by the way mimi nilikuwa mshamba design yenye nikienda kwa choo hadi sijui kuflash. Naenda tu kwa choo, yani naona tu maajabu. By the way mimi nimetoka kwa familia ya very low background. So nikapatana na Janet kwa choo, nikamaliza tukarudi. So wakati tulirudi, we went, we did, funny enough, kwa penye tulikuwa tunafanya attachment, tulikuwa tunazungushwa sections kadhaa and then you choose where you want to do your attachment. Tukazungushwa, tukazungushwa, tukazungushwa. Tukajikuta mimi na Janet tumechukua one section. So tukaanza kufanya kazi kwa hiyo section. Tukachapa atacho yetu tukamaliza. So when we finished attachment, tukaenda nyumbani. Tunangojea job tuandikwe. Guess what? Sasa tukakuwa tu mabeshte, tunaenda bash out pamoja. Let me tell you one thing. Janet, let me just thank God because of this Janet. Yani udem alinichanua. Mi nawaambia, mimi nimelelewa kwa familia yenye like background yetu si poa sana. Nairobi nimekuja juu ya shule. Siku hata nimewahi enda kwa big towns, zinazionanga tu kwa TV. Sasa tumekuja Nairobi, amenionyesha places. Mi let me tell you one thing, Janet ndiye alinichanua hadi nikakuwa na boyfriend. Nilikuwanga tu fala hadi sina boyfriend. So tukamaliza attachment, tukangoja kuandikwa job, and guess what? Mimi na the same same Janet tukapostiwa, tukaandikwa job na the company that we are working in, and tukapostiwa the same shop. Tukafanya kazi kidogo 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 kidogo, friendship nayo inaendelea kubound, kubonde, tukakaakaa tukakaakaa, and then kukatoka transfer. Janet akapata transfer akaenda. We are still communicating tu, tunacheza kama sisi nini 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 nini. Haya, after that another transfer came out. Mi pia nikachukua hiyo transfer, nikatoka kwa hiyo duka sasa, nikaenda kwa duka ingine. So duka yenye we all started there, tukatoka hapo, kila mtu akaenda duka ingine. Tukakaa kwa hizo duka zingine, kila mtu ako huko, we are still talking blah blah blah. And you know when I went to another shop, she was the one who hosted me. Sikukuwa na nyumba, sikuwa na nini, akani host, nikapata nyumba, nikakuwa stable, ndio nikanini. So Janet got promoted to be a supervisor in that company, kwa hiyo duka yenye alikuwa ameenda, you get it? Sasa Janet vile alikuwa supervisor, sasa hapo nimejibu swali moja hapa, ananiuliza ati, did you meet Janet when she was a supervisor? Mimi sikukutana na Janet kama supervisor, tulipatania na Janet shule. That is why unaonanga like we do, yani we are just friends, na kazi ni kazi, friendship ni friendship, you get it? Janet ni msee anaweza kukamia through to any time, unaona? So like tuka nini? Tuka so we started, we are now at school, yes? Let me do this. Na nimeanza kupika chapo huku.
Let's come together, lift your spirit for the cause.
Wow.
We should be equal, should be living free. All together, one and all.
So guys, As I continue,
All together, one one and all. Let's live.
So tukaendelea na Janet. Let me set this thing first, my friend. Chapo zitaungua hapa. So guys, tukaendelea hivyo na Janet, akaenda hapo kwa hiyo duka alienda akakuwa promoted, we are just friends. So another transfer came, that is now to Mombasa.
We all said yes to the transfer, si ndio? Janet said yes, I said yes. Now we came and met huku Mombasa. Yeah, that's our journey. And we are friends, we are still friends. I like the way she, yani udem anakuanga mature design yenyewe. Haiziniacha nifanye ufala. Haiziniacha nifanye kitu inani, yani kitu inanipatia stress, you get it? U friend, she's just a friend to keep. Wanasemanga in life there are different types of friends. Kuna wale wenye wanakuja wana hit and run, you see? Not necessarily at boy and girl, even girlfriends and boyfriends. Kuna wale wa hit and run, kuna friends to stay, kuna friends of benefit. So this Janet of we are talking about here is just my friend. She's my friend to stay. Yani udem, there is nothing which can separate us. Nimemsifu sana, najua atabambika tu na hii video. We, Janet Foku, I told you you are the mistake I have to live with. So guys, another question. I think this one is the last question. Tumeongelea Janet all the whole video. Oh my lord. Chapo zinanichoma Janet. Ni The last question. How do you feel when your best friend is your boss? Eh? How do you feel when your best friend is your boss? Nothing. Sasa how do you people expect me to feel? Should I cry? Should I jump? It's good. It's good working with your friend as your boss. It's very nice. Like, akikuona unaingia kwa ngori anakusafishia rada, yani anakuambia we ukifanya ABCD utaingia kwa ngori, you know? Anakusaidia some things considering that yeye ndio mkubwa wangu ananisaidia. And let me tell you one thing, me God amenipatianga tu favor fulani. Like I just yani nakanga tu na maboss. You see this Sharon the cameraman we are talking about here, my photographer is my boss at work again. This Bosire we are talking about here is my boss at work. You get it? Yani God amenipatia tu favor na watu wa bigi. And I pray to God that God will expound you. Yani vile nyi watu mnanitreatingi, you help my YouTube channel to grow. I know God will just help you. Yani Mungu atawasaidia tu. And I want to take this opportunity just to thank Jano. Thanks Jano for being my best friend. Yani I can say yani naweza kosa maneno ya kusema, but you're such an amazing soul. You're such an amazing person. Yani you're such a darling. Yani I don't know, but I know that Mungu siku moja atatuomosha. That is our slogan with her. Mungu atatuomosha in one way or another. It might be today, it might be 5 years from now, it might be 10 years from now, but I know God will one day do it for us. So yeah, that's it for today, guys. Thank you for watching this video. Maswali ni mob, unaona hata sijamaliza, ni mob, but because of nachomeka na chapo hapa nikiwa ati nawajibu maswali. Poleni, but thank you guys for watching this video, and don't forget to subscribe, and don't forget to share this video with your friends. I want to reach 1,000 subscribers by the end of this month. 1K, 1,000, yeah, 1K subscribers. Please, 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 share my videos, share my link. Ambia mbogi yako isubscribe, ambia watu wako wa subscribe, please, eh? Let's reach 1,000 subscribers. By the way guys, chapo imeiva. Nasikia tu niwapatie mkule, shikeni. Woo! Inanichoma. Sasa mtakula aje? Niweke hapa. Mbona hiyo chapo vile imeiva poa? Kuleni kwa macho, kuleni kwa macho. So guys, thank you so much for watching. Bye. Make sure you subscribe. Make sure you share, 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 and God will bless you. Mwah. I love ya.